Kwa hiyo wewe ukishuka pale Visigili unatelemka.
Misigiri huyo unaenda zako Sikonga huko.
Ah, inaenda Sikonga Tabora.
Gangsta!
Unaitwa.
Wewe gangsta!
Ah, ile kule sio mimi.
Hapo njoo. Gangsta. Hii sabuni hizi mnafanya nini?
Zimetoboka sijajua sasa.
Nani anatoboa hivi sasa sabuni?
Hapo tumuulize Masai, sijajua.
Wamasai.
Hey.
Hizi sabuni hivi kweli jamani, hivi Masai. Hii sabuni nyinyi mnafanya nini hivi?
Hii inaweza kuwa ni fashion ya kiwanda kule na
Fashion nikaona mimi nimenunua hizi sabuni, nimenunua ya kwanza, nimekuta iko hivi. Nikaona acha nikanunua ya pili. Tena naingia sasa hivi nataka nikoge nakuta iko hivi. Maana yake nini sasa Masai? Ni kitu gani mnachokifanya hapa hivi? Yaani mpaka sabuni inakuwa iko hivi, nafikia hatua hii.
mimi sijafanya kitu yoyote. Mimi mara nyingi huwa naogea ile sabuni ya unga. Nachota ile sabuni ya unga ndo naogea na ile. Hii hata sijawahi kugusa.
Ile sabuni ile ya kufulia.
Ile ya kufulia sabuni ya unga ndo natumia mara nyingi.
Ah, inakuoshea vyombo.
Ndo ile natumiaga mimi. Sijawahi gusa hii mzee.
Mjomba,
Eh?
hii sabuni hii imekuwaje sabuni ziko hivi?
Ah, bwana mjomba. Wewe umesema mara nyingi muogagi na sabuni.
Mimi situmii na ile ya unga.
Nijibu mimi kwanza, achana Masai. Yaani inakuwaje sabuni zinatoboka kati hivi hivi, zinatoboka kati jamani hivi, kuna kitu gani mjomba kinaendelea? Kuna nini?
Lakini mjomba, mimi hapo sioni katatizo kako wapi sasa.
Tatizo iko wapi sabuni hivi?
Kwani haitoi povu hiyo?
Yaani mjomba msimamo kwanza.
Eh?
Sielewi.
Mjomba bwana nawe, yani vitu vidogo sana hiyo.
Nishahisi kitu na ndo nishajua.
Hii sinatoa povu hiyo, unaogea hapo.
Yaani kwamba inakuwaje hivi inakuwa na tobo hivi hapa kati, yani kwamba kuna kitu gani kinapita hapa kati? Mimi mtu mzima naelewa kuna kitu kinapita hapa kati hapa.
Ah. Eh? Eh.
Yaani mimi sabuni hivi nashindwa kuogea, unaogeaje sabuni iko hivi na tobo kati, unaogeaje?
Kwa hiyo katatizo wako katobo, katatizo jinsi ya kuogea.
Tobo hili tobo ndo tatizo mjomba.
Sasa si imetoboka.
Ai, inatobokaje sabuni, inatobokaje hivi hivi? Kwa hiyo sabuni yani mtu akioga inatoboka hapa kati.
Mjomba bwana. Ah, mjomba naye bwana, vitu vingine hivyo mimi naona ni au sio bwana, au si ndio? Eh?
Ni kweli.
Ndio.
Naweza kawa kiwanda imekosea.
Eh. Ah.
Wewe sikiliza, mimi naelewa vizuri. Kitu kingine ndio ndo nini ndio?
Yaani mjomba, mimi nashangaa vitu hivi vya mjini kwenu huku. Sisi kule kwetu huku mjini naona ndio kuna mambo, mtu hata sabuni anauliza sabuni shilingi 500 sijui. Sisi kwetu kule mtu ananunua ndara buku mbili. Anatembea mpaka zinatoboka kwenye kisigino, lakini hatuulizani kule. Huku nashangaa kasabuni tu kadogo kama hivyo mtu na kikao.
Yaani shida sio kikao. Yaani mtu kwamba unachukua hii sabuni unaenda kufanya hivi, kumbe mtu kuna vitu vyake ashafanya.
Yaani yako nakwambia ndara mpya ile, ndara kabisa.
Mjomba sio ndala, hizi sabuni bwana. Hii sabuni imetobokaje kati?
Yaani mimi naelezea kwetu kijijini nilikotoka.
Ina hapa hapa sio kijijini, hapa hapa kwangu mjomba, hapa ulipokuja. Sabuni mwanzoni kwanza ilikuwa hazitobokagi hivi. Tangu umekuja sabuni sasa zinatoboka hapa tu hivi. Kuna kitu gani ukienda kukoga unafanya?
Kwani sabuni shilingi ngapi hiyo?
Kuna kitu gani unaenda kufanya?
Ndara shilingi 2000 ile, unatembea inatoboka kwenye kisigino tundu hili. Na hatuulizani kijijini, lakini huku eti kasabuni tu kikao.
Mjomba hapa kuna
Kikao imekuwaje kutoka?
mjomba kuna kitu unafanya.
Sasa blaza hapo si ushajua hapo anaitoboa sabuni nani hapo kashajulikana.
Sawa, lakini sasa mwisho wa siku unachukuaje wewe mtu kashafanyia mambo yake kama hivi, katoboa. Alafu baadaye unaenda kuichukua unaanza kujipaka nayo usoni. Unapakaje usoni kitu ambacho mtu kafanya vitu vingine?
Yaani wewe unasema kashajulikana nani sasa?
Hapo kashajulikana ambaye anatoa.
Nani?
Ndio tunashindwa kusema tu kwa sababu ndio hivyo.
Wote tunashindwa kusema hapa kwa sababu sabuni imetoboka yenyewe imekutwa chooni.
Na sio kitu cha kawaida sabuni kutoboka.
Vitu vya kushangaa ndara. Mimi nakwambia kule kijijini wewe ukija Sikonge, Tabora ile.
Ukija kuniambia mambo ya ndala mimi unanivuruga mjomba bwana, unanivuruga sana mambo ya ndala.
Haya tuache ndara. Umeona, unajua kule kwetu unaendesha baskeli kaptura inatoboka huko, kaptura inatoboka.
Haya, wewe ulikuwa unafanyia nini? Sawa. Sawa, sawa. Haya, hii umetoboa na nini?
Umeona kaptura ile unaendesha kwetu mtu Sikonge kule. Mjomba Sikonge unapajua bwana. Mtu anapanda baskeli ile. Nyanga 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 nyanga. Kaptura inatoboka huko kwenye kalio, inatoboka na hatuulizani. Nyinyi kasabuni tu mjomba, kasabuni ka shilingi 500 kametoboka kenyewe, sijui kametoboka au vipi hatuelewi. Kikao jamaa, tupunguze vikao mjini bwana.
Alafu sasa mjomba unajua nini? Matobo yenyewe yanafanana, ushaelewa? Sio kitu cha kawaida, yani matobo yote yanafanana. Unaona matobo hayo
Hivi.
Ni size moja hii.
yanafanana.
Kwa hiyo nataka kuniambia matobo ya
Umeona?
Saizi moja.
mtu mmoja haya?
Kweli ni afu tundu kubwa sana hii. Size moja hii.
Mjomba, tundu kubwa hili.
Sasa ndio matobo ya mtu mmoja hayo. Tuulizane vizuri.
Si saizi moja ya matundu ya mtu mmoja, saizi moja ya matundu hii hapa.
Tumeamua kikao.
Tundu hata kufanya hivi hii hapa. Ni saizi moja.
Kwa huyo ana kipimo hiki kimoja anatoboa yeye peke yake.
Lakini sio vitu vya kuulizana, sika sabuni tu hapo povu, hapo sabuni unaogea na povu linapatikana.
Masai, hizi mimi siwezi kuogea. Nataka hata mke wangu naye aziogee. Sababu na uwezo.
Mimi mwenyewe hata situmiagi hii. Kwa sababu hii ukijaribu kama mtu alikuwa anatengeneza miwani lakini nakataa.
Mimi ngoja nani? Twende kanunulie sabuni mpya twende.
Unasikia brother, sikia. Mjomba si yaani hapo sasa ndio heshima tu ila hapo bwana.
Tushaelewa wote sisi watu wazima.
Wote tushaelewa.
Anatoboa sabuni hapo kashajulikana tayari hapo.
Si Masai.
Ah, we mimi situmiagi hii.
Ah, wewe utumiaje hiyo ungekuwa unanuka jasho bwana wewe.
Mimi natumia sabuni ya unga ile.
Basi hapo akaeleweka kwa sababu matundu yote yamefanana. Huyo utakuwa kashaeleweka huyo. Si ndio mjomba?
Mjomba bwana kubali bwana, mjomba wewe hapo.
Shika mjomba hiyo.
Mjomba wewe
Mjomba, tabia acha. Kama vipi mjomba, bora tu nifanye mpango shangazi aje. Lakini kistaili hii mjomba sio nzuri unachokifanya.
Yaani mimi kinachonishangaza haina povu au vipi?
Hata sio povu, yani shida mjomba unapofikia hatua hii, bora tu shangazi aje. Bora shangazi aje, shika sabuni zako bwana. Mimi siwezi kuogea kitu ambacho mjomba unakipitisha kitu fulani, mambo gani haya? Siwezi kuongea mjomba, hii afu sio nzuri kwa afya. We mtu mzima, itafika hatua sasa itakuwa
Kwani kuna kajitu kipande jamani? Kama si yameisha hayo.
sawa. Shika sabuni zako sawa.
Hayo yameisha.
Chukua tu mzee.
Shika, mimi siwezi kuogea.
Chukua tu.
Shika, endelea na shughuli yako.
Nini we Masai wewe, mambo ya familia haya, wewe kazi yako ulinzi bwana. Acha kutuingilia kwenye vikao vyetu vya kifamilia bwana.
Sasa si naonekana mbaya.
Kwa nini sikwambie?
Ah, hichi kikao cha familia, wewe na mimi, huyu nani? Wewe nani?
Sasa mimi sinaongea kama ni mtu.
Unaongea kama nani bwana? Kikao cha familia.
Si kikao imekaa moja kikao hapa.
Kikao cha familia huyu kwanza asiingie chooni huyu. Huyu akajisaidia sehemu nyingine.
Shika mjomba sabuni zako.
Huyu akajisaidia sehemu nyingine.
Mimi nikajisaidia wapi sasa?
Shika sabuni zako kwanza.
Kwani mimi godoro ikiibiwa sinadaiwa mimi?
Wewe kikao cha familia hichi bwana wewe. Kikao cha familia wewe unaking'olea macho vipi eh?
Sio naongolea macho wewe, hii imezungumza kabisa hii sabuni tundu inayopita hapa sio tundu ya mchezo. Wewe unazungumza mambo gani?
Hiyo katumbo kama mchezo nini bwana? Hivi vikao vya familia.
Sawa kikao mzee, mimi
Ndio maana nikakuuliza wewe kabila gani? Umeona? Sisi kwetu Sikonge mambo ya kifamilia yanakaa familia. Si ndio mjomba?
sio mimi mwenyewe siko nje ya geti, niko ndani humu. Hata kama kitu ikipotea lazima naulizwa. Sasa hii mashtaka inakuja kwangu nasema Masai ndo natumia hii. Wakati mimi hata hii situmii. Na
Sasa nani katoboa hapo? Mnapofikiria nyinyi hapo.
sijui mimi kwa sababu hii
Mjomba, hebu sema kweli mjomba, una adabu una?
mjomba mimi nina adabu ila mjomba bwana.
Nani hebu sema ukweli. Sema ukweli mjomba.
Mjomba si ukubali tu, si ashaisha.
Nani akubali yameisha vipi wafikiri yule kaenda kumwambia mkewe itakuwaje?
ndio maana nimesema kama shangasi ije.
Hawezi kumwambia wewe mjomba hapo, wewe ukubali tu basi ashaisha.
Hey.
Ah? Sio vizuri bwana. Shika Masai.
Yameisha.
Mimi napeleka wapi sasa?
We mjomba, mjomba, mimi si mjomba
Wewe chukua tu.
Sabuni zako hizo bwana mjomba.
wako. Mimi si mjomba wako. Mjomba si mama.
Mjomba mama ndio lakini
Shika, haya nishika hii, kaeke chumbani kwako. Zikihitajika nitakwambia, sawa?
sawa mjomba.
Niwekee huko eh.
Tunasema tu bwana niwekee. Nalalamika nalalamika. Mru ushajulikana tu nafanya mambo ya ajabu.
Masai si yameisha? Si wamesema yameisha hapo.
Sawa bwana haina.
Wewe unataka uliendeleze liweje?
Yeah.
Eh?
Achukia sana mimi kusingisiwa kitu ambacho sifanyi.
Mimi mwenyewe nachukia, mimi mwenyewe nachukia. Mambo yanafanyika chooni yanaletwa nje. Kwani tusiende kuongelea chooni?
Sasa chooni nitaongea wanaume wote.
Tunakuja kuweka kikao nje huko eh?
Chooni nitaongea wanaume wote.
Ah, lile simefanyika chooni, tungeenda kuweka kikao huko chooni.
Yeah.
Sio swala la chooni linatolewa nje mpaka majirani wanasikia mjomba katoboa sabuni. Ndio nini sasa? Nilikuwa nakuchukulia karafiki kangu kumbe naye ovyo tu.
Sio ovyo, wewe ndio imesababisha yote hayo. Kama inatumia ile kwa nini situmie tu nachukua naenda kuhifadhi?
Sasa utahifadhi vipi? Mimi nimekuja huku sina dili hata la hela.
Si ndani.
Umeona, nakuta sabuni kule, mambo yamefanyikia chooni.
Au mimi wewe unasema tu bwana mzee Masai, angalia hata kama mtoto wa kike inapita hapo nishitulie tu kuja nafanya wewe nakuwa na sabuni mzee.